Matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo, hujambo na karibu katika upeo wa TV47, siku ambayo bado ni ya ukumbi wa siasa. Hii leo tukiangazia cheche ambazo zinatokana na kusitishwa ama vile kufutiliwa mbali kuajiriwa na vile vile maswala ya makatibu wa utawala ukipenda CAS. Nitakuwa nikizungumza na viongozi ambao watakuwa wakichambua hilo na mengine mengi katika ulingo wa siasa, lakini kwa sasa tunaingia katika habari na haya ndiyo yaliyomo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika upeo wa TV47. Kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga asema wataandaa mkutano wa Sabasaba kupinga sheria inayoongeza ushuru kwa Wakenya.
By resorting to civil disobedience and protests, we can't be wrong unless the law itself is wrong.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua asema serikali itaweka mikakati kudhibiti ajali za barabarani.
I want to assure you of the support of the President and I and the rest of us in coming up with practical interventions and solutions to bring sanity on our roads.
Hii ni baada ya watu zaidi ya 50 kufariki dunia katika ajali ya Londiani. Na kaunti zaanza mikakati ya kuwapiga jeki watoto kwa kuambatanisha michezo na elimu.
The government and through the Ministry of Education is implementing a number of initiatives and programs to enhance access to quality education.
Hatua hii ikivutia magavana. Karibu tuandamane hadi tamati. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara yupo Catherine Smalowe. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 pale Facebook na ukurasa wetu wa Twitter. Ukurasa wangu binafsi L_Eliza, kauli yako kuhusiana na habari zetu inakubalika. Kinara wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga ametangaza Ijumaa wiki hii kama uzinduzi rasmi wa makabiliano kati yake na Rais William Ruto, akitaja utawala wake kama wa kiimla. Odinga akihutubia wanahabari pamoja na vinara wenza amesema kuwa Rais Ruto hawajali Wakenya kamwe tena kutokana na ushuru wa juu pamoja na kuwaondolea Wakenya ruzuku za kujikimu na gharama ya juu ya maisha. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau, ni kuwa wana Azimio wamesema kuwa maandamano yao yatakuwa ya amani.
Siku tatu kabla ya Azimio kuzindua rasmi ratiba ya maandamano na ukusanyaji wa saini kupinga utawala wa Rais William Ruto, kinara wa Azimio Raila Odinga leo alimfokea vikali Rais William Ruto akitoa ilani kwake ajiandae kwa kile Odinga alitaja kama awamu ya tatu ya ukombozi dhidi ya utawala wa kiimla wa Rais Ruto, akisema heshimu mahitaji ya Wakenya.
Ruto has even removed subsidies on fuel, unga, electricity, and even school fees, while giving subsidies to helicopter owners and using our money to finance lavish lifestyles of his allies. It has become clear that we are dealing with a dictator who also has no respect for wananchi. Ruto has become a heartless tyrant.
Mkutano wa Azimio wa Ijumaa ambao utapinga ushuru na gharama ya juu ya maisha mbali na Nairobi, vilevile utafanyika kote nchini. Wanaazimio wakipanga mikutano hiyo ifanywe kwenye maeneo manane nchini, ikiwa ni mikoa ya kitambo ya utawala.
But it is not just a Kamkunji in Nairobi, but a Kamkunji across the country where this third liberation will be launched. On that day, 7th July 2023, that is coming Friday, among other activities, we will launch a signature collection to signify our rejection of Kenya Kwanza illegitimate regime and its policies, especially the punitive taxes.
Wanaazimio wameapa kutotishwa na serikali, wakisema ni haki yao kuandamana na maandamano yao yatakuwa ya amani. Apollo Kamau, TV47.
Asante sana Apollo Kamau kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti mwenza wa kikosi cha wanachama 14 kutoka mrengo wa Kenya Kwanza na Azimio kilichoteuliwa kufanikisha mazungumzo ya pande zote mbili, George Murugara, amethibitisha kuwa hatua kubuni tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC itaendelea kama ilivyopangwa. Yanajiri hayo kufuatia kutokuwepo kwa timu ya watu 7 wa muungano wa Azimio One Kenya kwenye mkutano ulioitishwa na Murugara katika ukumbi wa mkutano ama wa mikutano wa Bomas hapa jijini Nairobi hii leo. Ajenda kuu ya kamati ya pande mbili ama ya kamati ya pande mbili ilikuwa kutafuta suluhu kwa mchujo wa makamishna wapya wa IEBC. Hata hivyo, kinara wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga amesema iwapo Kenya Kwanza itaendelea na mchujo huo, hatua hiyo haitakuwa msimamo wa Wakenya, akishikilia kuwa uchaguzi utakaofanyika utaendelea kwa Kenya Kwanza pekee.
The process of recruitment by the selection panel, as far as we are concerned, is not hindered by any order, by any directive, or by anything from anyone, and therefore it should proceed as the law prescribes. The issues affecting the country, all the issues that are being mentioned and are affecting the country, must be resolved in the legal process that is provided for in our laws, right from the Constitution to Acts of Parliament and regulations.
Azimio must be part and parcel of appointing the electoral commissioners. So that must be decided jointly. They are the ones who actually scattered the talks. They even refused to stop that task force from proceeding ahead. The task force has said that they never stopped. They have never been told to stop at all. So they basically were just playing a game with us. But we were telling them those will not be Kenya national elections.
Kwingineko ni kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na viongozi wengine Jumanne waliungana na marafiki na familia za wahasiriwa wa ajali ya Londiani kwenye maombi kaunti ya Kericho. Naibu wa rais akisema kuwa serikali imeanza kuweka mikakati ya kuimarisha usalama barabarani. Hatua hii inajiri baada ya watu zaidi ya 50 kufariki dunia katika ajali ya Londiani siku ya Jumamosi. Chichi Josephine ni mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Nakuru na mengi zaidi.
Huzuni ulitanda katika eneo la Londiani, kaunti ya Kericho, wakati wa maombi ya madhehebu mbalimbali kwa waathiriwa wa ajali ya Londiani, kaunti ya Kericho.
But God who is with us.
Naibu Rais Rigathi Gachagua akiomboleza na familia zilizopoteza wapendwa wao kwenye ajali hiyo iliyoangamiza takriban watu 50, alisema kuwa serikali itasaidia familia husika kuwazika wapendwa wao.
Ningetaka kutangaza ya kwamba Rais amepeana directive ya kwamba tutasaidia. Kwa hivyo after tumefanya mchango, our regional commissioner is here, atakaa na familia, muone pahali iko gap, ndio na sisi tukuja tujaze tuwasaidie.
Katika hotuba yake, Naibu Rais Rigathi amewataka wanaotumia barabara kuwa waangalifu na kuzuia matukio kama hayo siku zijazo, huku akibainisha kuwa serikali itafanya kila iwezalo kuimarisha usalama barabarani.
I know some of the measures will be a little bit painful. I want to urge the people of Kenya to accept that for us to have meaningful change, there are few people here and there who will be affected, but for the better good for the people of Kenya.
Wizara ya Uchukuzi kupitia Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen pia ameelezea kuwa watatoa kanuni mpya kupitia bunge la kitaifa ambazo zitaweka teknolojia ya kudhibiti ajali barabarani.
We have decided as a ministry that we will issue new regulations and we will need support of Parliament. And when the regulations get to Parliament soon, Your Excellency, we want all commercial and PSV vehicles and school transport vehicles must, the word is must, be fitted with dashboard cameras and vehicle telematics.
Serikali za kaunti pia zimehimizwa kushirikiana na serikali ya kitaifa kuunda maeneo salama kwa wafanyabiashara wadogo ili wafanye biashara zao na kuepuka kuhatarisha maisha yao.
Warehemu. Tunajua kwamba
Chichi Josephine, Runinga ya TV47.
And to speak to our hearts.
Asante sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Baada ya miaka 10 tangu ugatuzi kuanza kutekelezwa, serikali za kaunti kwa ushirikiano na Safaricom zinazidi kujizatiti kuhakikisha kuwa zinafikia malengo yao likiwemo ruwaza ya mwaka wa 2030. Ili kuafikia mafanikio na muda mrefu, serikali za kaunti zimeamua kuwezesha watoto katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu na michezo kama hatua muhimu ya kuboresha vizazi vijavyo. Jackson Chacha alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Usemi wa watoto huwa nguzo muhimu katika jamii, na huu ndio umekuwa wito kutoka kaunti zote 47 katika kongamano la watoto na ugatuzi mjini Thika. Miaka 10 ya ugatuzi, safari imekuwa ya panda shuka, na leo hii ilikuwa ni nafasi nzuri, nafasi ya kurejelea na kujenga taswira ya mabaya na mazuri katika juhudi za kukuza serikali za kaunti, haswa kwa upande wa watoto. Ili kuwawezesha watoto nchini, katibu mkuu wa idara ya elimu ya msingi Daktari Belio Kipsang amedokeza kuwa serikali kuu ipo tayari kushirikiana na serikali za kaunti ili kuwapa watoto sauti katika jamii.
The government and through the Ministry of Education is implementing a number of initiatives and programs to enhance access to quality education, because it is our responsibility as parents, number one, who take care of you as our daughters and sons.
Aidha, kwa upande wa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi na mwenzake wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi wamesema kuwa licha ya changamoto ambazo zinakabili ugatuzi, watawahimiza magavana wenzao kutenga kitita cha pesa kwa watoto kitakachokimu mahitaji yao shuleni.
Under our program, every child in all these centers in Kiambu County will be provided with nutrition or nutritious uji or porridge in the morning, and every child in Kiambu County will have an egg every day for 3 days in a week.
And the whole idea is to see what has worked in the last 10 years and what could have worked better.
Wazazi na wanafunzi ambao wamehudhuria kongamano hili ambalo litatamatika siku ya Ijumaa wametaja mchango mkubwa wa ugatuzi katika safari ya elimu, haswa katika maeneo ya mashinani.
Tumeleta hawa wanafunzi ili watoe sauti kuhusu mahitaji yao, hasa sana watu wenye mahitaji maalum. Wakitoa sauti watapata faida wakirudi kwa kaunti zao. Kwa muda mwingi wametengwa, hawajaonekana kuwa watu wa maana katika society, lakini vile wamekuja hapa najua watasikika na watajiunga na wenzao na watatambulika kuwa watu wa maana katika society.
Jackson Chacha, Runinga ya TV47.
Na ni afueni kwa wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi ya Gituamba baada ya mbunge wa eneo hilo ambaye ni Karuri kuwapa, ambaye ni bunge la Kasarani, baada ya kupokea madarasa mawili ya ziada yatakaowapiga jeki katika masomo yao. Wakizindua madarasa ya hayo rasmi, mbunge wa Kasarani Ronald Karuri amesema kuwa madarasa hayo yatasaidia kupunguza msongamano uliokuwa ukishuhudiwa kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi katika shule hiyo ikilinganishwa na miundombinu iliyopo. Ujenzi wa madarasa hayo uligharimu shilingi milioni 8. Shule hiyo aidha inashuhudia uhaba wa maji, swala ambalo Karuri ameahidi kushughulikia. Wakati huo huo, mbunge huyo wa Kasarani alizindua wakfu wa Captain Ronald Karuri.
Was opening two classrooms. We had an issue specific to this school where the school population is extremely high, and we were waiting for the CDF funds, but I decided to build the classrooms as we wait for the CDF to complete the project. The congestion is at such a level, the recommendation is one teacher for every 50 students. We had gotten to a point where in every classroom we are approaching close to 200 students. And it's a common problem actually in Nairobi schools.
Tukiondoka huko tunaingia katika masuala ya mafuta, na ni kuwa baada ya mamlaka ya kudhibiti bei za mafuta humu nchini EPRA kupandisha bei ya petroli kwa asilimia 7.4 na kufikia rekodi ya shilingi 195 na senti 53 pesa za Kenya kutokana na mabadiliko katika sheria ya fedha Sasa wasafiri wamelazimika kulipa nauli maradufu, madereva nao wakisema kuwa watatwika mzigo huo wasafiri. Daniel Kihoro alizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hata baada ya mahakama kutoa amri kuzuia utekelezaji wa sheria mpya ya fedha ya mwaka 2023, mamlaka ya kudhibiti mafuta nchini EPRA iliongeza bei ya mafuta, nauli sasa ikianza kuwakaba Wakenya. Madereva kwa upande wao wanasema hatua hiyo itatatiza usafiri na kuharibu biashara ya uchukuzi humu nchini.
Unaona kutakuwa na commotion kwa sababu kila mtu si amefinyika, kila mtu amefinyika. Kusema tu tuongeze itoke 70 kuje 100, customer atalalamika, lazima itakuwa na commotion, lazima tutakuwa na shida, sijui itakuwa namna gani.
Juu hata unaweza pata driver akiendesha gari, unaweza pata upepe abiria kuanzia Nairobi mpaka Kericho, upate kama dereva hajaweka pesa kwa mfuko.
Kulingana na Benson Wanyoike, mwenyekiti wa Embassava Sacco, amesema sasa hawana budi kuwatwika mzigo wa safiri kwa kuongeza nauli, njia pekee itakayosaidia kutengeneza mazingira ya kazi.
Tumejaribu, lakini ile kitu ningesema imekuwa ngumu, sababu najua sasa kama serikali imepitisha maneno ya kuongeza mafuta na already wamedeclare hiyo, sisi hatuna budi. Tumejaribu kuongea na wa customers wakiteta, na ni kweli mwananchi wa kawaida amefinyika, lakini sasa tutafanya namna gani? Na ukienda kwa pump hawataki kujua.
Wakenya sasa watalazimika kukumbatia hali hiyo kutokana na kauli ya waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u aliyekiri kuongeza ushuru ni mojawapo ya hatua ambazo zitasaidia nchi kuepukana na mikopo na kusaidia taifa kujitegemea.
Hata baada ya Wakenya kuongezewa nauli kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta, Wakenya hao sasa wameitaka serikali kupunguza bei ya bidhaa zingine humu nchini ili kuifanya maisha yao iwe sawa humu nchini. Daniel Kihoro, Runinga ya TV47, Nairobi.
Na tukisonga mbele ni kwa wavuvi wawili kutoka eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, wanadaiwa kupigwa risasi na afisa mmoja wa polisi kutoka taifa jirani la Uganda walipokuwa wakiendeleza shughuli za uvuvi katika ufuo wa Marenga ziwani Victoria. Kulingana na viongozi wa ufuo huo wakiongozwa na Godfrey Odongo, kisa hicho kilifanyika usiku wa kuamkia leo, wakazi wakifanikiwa kumpata mwili mmoja na kumwokoa ama vile vile kumnusuru mmoja, huku juhudi za kutafuta wengine wawili zikiendelea.
Nilitoka kwa haraka sana, kafika kwa beach nikuulizia, nikapata kwamba wavuvi kutoka kwa beach yangu walivamiwa na maaskari kutoka Uganda na waliwapiga masasi watu wawili wakakufa. Kwa wakati huo tayari kulikuwa na wawili wenye walisurvive, walikuwa wamefika Sumba, na nikafunga engine tukaenda Sumba usiku huo. Kufika kule tukapata tayari maofisa wa Coast Guard walikuwa wameshafika.
Ningependa kuomba serikali yetu ya Kenya kulingana na hii incident ambayo imetendeka, na si mara ya kwanza. Kuna watu wengine ambao pia wavuvi wa Kenya walikuja wakakufa kule sehemu ya Seaport. Watu wetu wanakufa sana, na tunaomba president wetu ambaye ni William Ruto, tunakuomba juu tunaona maybe mahali penye imefikia itabidi wewe ukae na president wa Uganda Yoweri Museveni mtengeneze watu wetu wasikufe wamalizike.
They were confronted by Ugandan security officers very close to our border and between Uganda and Kenya, upon which the Kenyans were told to disembark and move on to the Ugandan motorboat, which was being driven or used by the Ugandan security officers. Those are the fish protection officers.
Namna waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ametoa hakikisho kuwa serikali itapambana na makundi ya kigaidi humu nchini. Kindiki aliyezuru kaunti ya Wajir na Mandera amefanya kikao na wakuu wa usalama maeneo hayo, akitoa hakikisho kuwa serikali itatoa usalama kwa kila mmoja na zaidi kwa kampuni zilizopewa zabuni za ujenzi wa barabara katika maeneo hayo.
Tutafanya vile iwezekanavyo, na mimi nawahakikishia kama waziri wa usalama wa nchi ya Kenya, tutashinda Al-Shabaab na magaidi wote. We will crush them. We will crush them.
We will defeat them and will set free our country for economic development. We have a second road which is very critical for opening up this area, and that is the road from Isiolo, Modogashe, Habaswein, Wajir, all the way to Mandera, almost 1,000 kilometers. Now that road also has been awarded tenders. Various sections have been given to different contractors. And we have also experienced again possibilities of threats and attacks on those corridors. Yet these development projects are at the core of opening up northern Kenya for economic development and also improving security. And that is why the enemy is attacking contractors and other people, including engineers, because they know once those roads are tarmacked, the place will be more secure, the place will be open for more investment.